Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tuhusiane mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ad-dini nasiha, dini ni kupiana nasaha. Na nasaha zangu za leo hasa kwa Waislamu ambao wanataka kupata ucha Mungu, wanataka kupata elimu, wanataka kupata sharafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika washairi anasema, man talaba al-ula sahara al-layali, mtu mwenye kutaka utukufu na mwenye kutaka heshima kwa Allah basi akeshe usiku. Ukikesha usiku kwa ajili ya kumwomba Allah, ukikesha usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi utapata utukufu kabisa. Ndio maana anasema dhatul fata wallahi bil ilmi wattuqa, mtu hawezi kupata heshima isipokuwa awe na mambo mawili, awe na elimu kisha awe na uchamungu. Dhatul fata wallahi bil ilmi wattuqa, ukiwa na elimu, ukiwa na uchamungu, vitu viwili hivi ndivyo vitakapokuletea heshima kwa watu na vitakuletea heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mshairi anasema laisa almar'u yuladu aliman wa laisa akhu ilman kaman huwa jahil wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghiran alayhi idha iltafat alayhi almahafidh. Anasema laisa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa anajua. Walaisa akhu ilman kaman huwa jahil, na mtu mjinga hawezi kufanana na mtu mwenye elimu. Wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghiran alayhi idha iltafat alayhi almahafidh. Anasema hakika mtu ambaye laisa almar'u yuladu aliman wa laisa akhu ilman kaman huwa jahil wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghiran alayhi idha iltafat alayhi almahafidh. Anasema na mtu mkubwa akiwa hana elimu basi anabadilika, anakuwa mdogo, na mdogo mwenye elimu Allah anampa sharafu, anakuwa mkubwa. Ndio maana akasema Ahmad Shauqi Bendi, raaitu alilmi sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu. Mtu mwenye elimu anakuwa ni mtu mkarimu hata kama kazaliwa na baba yake akiwa hana elimu. Elimu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Elimu ndio ufunguo wa peponi. Bwana Mtume aliposema al-ilmu miftahul janna, elimu ndio ufunguo wa peponi. Huwezi kuingia peponi kama huna elimu na ucha Mungu. Vitu viwili hivi vinaenda sambamba utakapokuwa unajitahidi ukaonesha jitihada zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tuvipate hivi vitu viwili ili tupate sharaf na tupate pepo ya Allah siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.